Serikali ya Tanzania na benki ya Exim ya China zimetiliana saini hati ya makubaliano ya ushirikiano wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ukiwemo mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa yenye urefu wa kilomita 2190.
Hati hiyo ya makubaliano imesainiwa kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Servacius Likwelile na Naibu Meneja Mkuu kitengo cha mikopo nafuu kutoka benki ya Exim ya China Zhu Jing. Mwandishi wetu Nora Uledi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kusainiwa kwa makubaliano hayo ya ushirikiano kunafuatia majadiliano kati ya Rais Dr. John Magufuli na Rais wa benki hiyo Liu Liange Ikulu ndogo Chamwino mkoani Dodoma Julai 20 mwaka huu. Akizungumza mara baada ya kusainiwa kwa makubaliano hayo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Servacius Likwelile amesema mradi huo wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa utafungua fursa nyingi za kiuchumi kwa Watanzania. Aidha, pande zote mbili zimekubaliana kuunda kikosi kazi cha pamoja kwa ajili ya kushughulikia masuala ya miradi mbalimbali inayofadhiliwa na benki ya Exim.
Ya kufuatia mazungumzo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyafanya na Rais wa benki ya Exim ya China kuhusu ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, leo hii tuko tunasaini na ujumbe huo makubaliano ya kwa pamoja sasa tuweze kushirikiana kuona namna gani matayarisho na hatimaye kupata fedha kwa ajili ya mradi huu.
Dr. Likwelile ametaja mambo kadhaa yaliyozingatiwa kwenye makubaliano hayo.
Kwanza kwa yote lazima upembuzi yakinifu ufanyike, tujue hasa mradi unagharimu kiasi gani, namna gani benki ya Exim Bank wanaweza wakafungua fursa kwa ajili yetu, kuunda timu ya pamoja ya kuangalia masuala mbalimbali ambayo inabidi yafanyike, na masuala hayo ambayo yote ya kiutawala, kiufundi na kadhalika ambayo inabidi yafanyike.
Wakati huo huo, rais wa benki ya Exim nchini China Liu Liange ameondoka nchini kurejea China baada ya kuagwa na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango pamoja na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Nora Ule.